Mtazamaji wa Msasa Online, mtazamaji wa Nivo, popote pale ambapo unatufuatilia, tumepata nafasi ya kuzungumza na mwigizaji mkongwe Hashim Kambi. Tutazungumza naye mawili matatu. Heshima yako mzee wangu.
Asante. Vipi hali?
Salama kabisa, pole na msiba.
Kwa kweli tupeane pole wote, ni msiba mzito, msiba mkubwa. Ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Mzee Korongo ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkishirikiana pamoja kwa kipindi kirefu. Mlifahamiana vipi na kwa ujumla kazi zenu mlikuwa mnafanya vipi kwa pamoja?
Korongo nimeanza kumjua tangu nilipochukuliwa na Dar es Salaam Young Africans kutoka Morogoro mwaka 76 kuja kuchezea Yanga. Kwa nimkuta mimi yeye pale akiwa anacheza kama goalkeeper. Unafahamu sio? Japokuwa hakupanda sana, lakini alikuwa goalkeeper mzuri sana na ule urefu wake ulikuwa unamsaidia sana. Kwa nimemjua tangu pale kwanza. Baadaye tukapotea. Mimi nikaumia goti, nikasua goti mpaka nikaacha mpira. No, tukapoteana, tukaja kukutana tena kwenye movie. Basi sasa kwa sababu tunakumbukana ndio tukaendelea. Kwa hiyo akawa rafiki yangu kama kakangu, mtu wa karibu sana kwangu mimi. Naam.
Na kwa ujumla katika kazi alikuwa ni mtu aina gani?
Mtu aina peke yake. Mimi nasema wazungu huwa wanasema all weather. Umemwona yani Kibanga leo? Sentafu anacheza na Mboa anacheza namba anacheza, ndio alivyokuwa mzee Korongo. Alianza na nafasi za uganga uganga, lakini baadaye alipokuja kuruhusiwa kila nafasi alikuwa mchezaji mzuri sana. Na kama alivyokuwa, alikuwa yuko so charming, ana upendo, ana heshima, na kama alivyosema pale Mwogopi, ukimwambia shida yako anaivaa yeye. Anaweza kumuona anaumia zaidi kuliko wewe. Kwa atakutafutia ushauri, atakungoja nikaongea na fulani, nitakuja kukuletea. Alikuwa yuko namna hiyo. Ndio nilikuwa naongea na Madonata, mimi ndio alikuwa mtani wangu mkubwa. Kwa sababu tuliwahi kuishi kwenye ile filamu ya inaitwa nini ile? Sanda Nyeusi kule Morogoro. Kwa hiyo hapo tulikuwa tumekaa michumba hizi na kwa hiyo tulikuwa tunataniana sana, kwa hiyo tumeendelea. Kwa sababu walikuwa wakimtania mzee bado tunakwenda kambini mahali fulani, lakini chumba chako na Hashim Kambi, sasa Hashim Kambi sitaki kukaa naye mimi. Tulikuwa tunataniana hivyo. Kwa alikuwa ni mtu mmoja mstaarabu sana, mtu mwenye upendo, mpaka mke wake akamwambia Hashim, tukaa nyumbani, mke wangu anauliza, huyu rafiki yako mtundu wa jambo. Kwa hiyo tulikuwa namna hiyo. Alikuwa anakuja mpaka nyumbani, tunakaa tunaongea mengi kuhusu maendeleo, kuhusu jinsi watu wazima tuwaigizaji ambao hatuna maendeleo sana, yote tulikuwa tunaongea. Kwa alikuwa mtu muhimu sana kwa kweli.
Wewe ni mwigizaji mkongwe, unajua sifa za waigizaji, unatazama kipaji kwamba hichi ni kipaji halisia kabisa, sio cha kuumbaumba. Upande wa mzee Korongo alikuwa anavaa namna gani uhusika akipewa hapo nafasi ya kucheza?
Ndio maana nimekuambia alikuwa kama all weather. Kwanza unajua Korongo alikuwa mwanamuziki.
I see.
Unafahamu? Ilikuwa ukimfungulia hapa akianza kurap, utafikiri huyu ana miaka 5 6 kwenye kazi ya kurap. Ana rap kwa vile vina kabisa. Uko kumuona? Tafuta kanda zake. Kwa vina kabisa, vina vyote vile vya mwanamuziki alikuwa yuko namna ya hii nini, alikuwa yuko namna hiyo. Alafu akikuwa kimba sauti yake nyembamba, utampenda. Sehemu nyingine tulikuwa tukisafiri tukaenda muzikini, unakuta kuna bendi inapiga bendi za copyright. Alikuwa anapandisha yeye na Mbembe. Wanaimba nyimbo zao kubwa sana ilikuwa Georgina. Umeniacha, lazima aimbe Korongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hii sanaa iko ndani ya damu yake. Alikuwa anajua vizuri sana. Yeah.
Tasnia imepata pengo la aina gani?
Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Ni mtu mzima. Vijana sasa hivi wanakuja, lakini wanatakiwa wapate watu wenye busara kama yeye. Na kwa sababu alikuwa anaingia kokote, alikuwa hana adui na hakika hiyo. Kwa alikuwa anaweza kushawishi na kufundisha vitu vingi kwa vijana ambao wananyenyekea sasa hivi. Naam.
Vijana wajifunze nini kutoka kwake? Na ameshatuacha sasa hivi kama usia ambao
Vijana wajifunze kutokuringa, kuheshimu hii tasnia na kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Vijana sasa hivi akishafika pale anasema yeye ameshafika mbali, ana yuko tayari atapata wanawake wengi. Hapana. Si tungevuruga ile tasnia na Korongo wao wasingeikuta. Lakini wawe na nidhamu ya kuheshimu kitu hicho ili nao wafike wapokelewe na watu wengine. Hilo ndio kubwa.
pole sana mheshimiwa.
Shukrani. Tupeane pole sote, lakini kwa kweli mbuyu umeanguka.
Basi.
Mbuyu umeanguka. Naam, naam. Haya, asante sana.